Nimepata faraja zaidi baada ya kuziona sura mpya zenye ari na matumaini ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa ukarimu wako pamoja na waheshimiwa wabunge hii ndani ya bunge hili. Nimekuja kulihutubia bunge baada ya nchi yetu kupita kwenye kipindi kigumu cha historia ya uongozi. Kama inavyokumbukwa, tarehe 17 Machi mwaka huu 2021, taifa letu lilipatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu hiyo, kabla sijaendelea mbele na hotuba yangu, naomba sote tusimame kwa dakika moja tumwombee hayati Rais Magufuli. Mwenyezi Mungu haipumzishe roho yake mahali pema peponi. Amen. Naomba tukae. Mheshimiwa Spika, ni ukweli kwamba Mheshimiwa hayati Rais Dr. Magufuli alikuwa kiongozi hodari, jasiri na shupavu, mwenye maono ambaye alipenda nchi yetu na kuitumikia kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Hivyo basi, napenda nitumie fursa hii kurudia tena kutoa pole nyingi sana kwa familia, hususan kwa mama mzazi wa marehemu Mama Susan Magufuli, lakini pia kwa mama mjane wa marehemu Mama Janet Magufuli, watoto, ndugu pamoja na jamaa. Aidha, napenda kutoa pole kwa bunge hili tukufu ambalo kabla awe rais alikuwa mwenzenu kwa miaka 20 humu ndani. Kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa katiba yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sehemu ya bunge hili. Hivyo basi sina budi kutoa pole nyingi kwa bunge hili. Nitumie fursa hii pia kurudia kuwapa pole nyingi Watanzania wote kwa kumpoteza kiongozi wetu mpendwa. Kwa hakika taifa letu limeondokewa na mmoja wa viongozi mahiri, mzalendo, mwanamwema wa Tanzania ambaye tulimpenda na tunathamini mchango wake kwa taifa. Mapenzi haya ya Watanzania yalidhihirika wazi wakati tukiwa katika kipindi cha maombolezo na mazishi, ambapo sote tulishuhudia idadi kubwa ya wananchi wakijitokeza kumuaga. Mheshimiwa Spika, kufuatia kifo cha hayati Rais Dr. Magufuli tarehe 19 Machi 2021, kwa kuzingatia katiba ya nchi yetu, niliapishwa kushika hatamu za uongozi wa taifa letu. Hivyo basi, napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupitisha salama au kulipitisha salama taifa letu kwenye kipindi cha mabadiliko ya uongozi wa nchi. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kushusha kudra yake kwangu mimi mja wake, kwani dhamana hii ni kubwa na yenye mitihani mingi. Kwa hakika sina budi niombe sana Mungu anisaidie katika nafasi hii. Napenda pia nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambacho kimenijengea uwezo mkubwa na wakati wote kimeniamini. Kama nisingeaminiwa na chama changu, huenda leo nisingekuwa mbele yenu kulihutubia bunge hili. Nawashukuru pia viongozi mbalimbali wa chama na serikali ambao wamenilea na kunijengea uwezo na pia kujiamini. Na hapa naomba niwashukuru kwa moyo wa dhati kabisa Waheshimiwa marais wastaafu wote pamoja na viongozi.